Hapa kaunti ya Nakuru katika makao ya marehemu Daniel Moi, Rais Daniel Moi kumradhi, ni kuwa usalama umeongezeka na maafisa wa GSU wameweza kupiga doria katika eneo hilo lote. Kufikia jana pia tulijaribu kuingia hata kwenye shule au chuo kikuu cha Kabarak ili tuweze kujaribu kuzungumza na wafanyikazi pale, lakini tuliweza kuarifiwa kuwa hatuwezi zungumza na yeyote, na kwani wamesema kuwa ni hadi pale ambapo familia ya mzee Moi ambayo itawapa idhini ya kuzungumza na wanahabari ndipo wataweza kuzungumza na sisi. Kwa sasa hali ni hiyo, hakuna mwanahabari ama yeyote anayeruhusiwa kufika hata karibu na shule hiyo ya Kabarak ambayo inajumulisha shule kadha wa kadha kama Moi, shule ya msingi ya Moi ya Kabarak, shule ya upili ya Moi ya Kabarak na pia chuo kikuu cha Kabarak ambazo pia zilikuwa zimeanzishwa na marehemu Rais Daniel Moi. Alikuwa ni rais ambaye alipenda elimu na pia kuna shule nyingi nchini ambazo ameweza kuzifungua na kujaribu kufanikisha masomo hapa nchini. Lakini baadaye nitazungumza na Wilson Leitich ambaye ni mwanachama wa KANU ambaye wakati nchi hii ilikuwa inapitia msukosuko wa kuwa na vyama vingi aliweza kusimama na kusema hapa Nakuru kuwa yeyote atakayeinua vidole vyake viwili, kwani ilikuwa ishara ya kidole kimoja kuashiria chama kimoja hapa nchini, lakini katika upinzani walikuwa wanainua vidole viwili. Akasema yeyote ataonekana kuinua vidole viwili hapa Nakuru, basi kidole chake kiweze kukatwa. Na amesema kuwa anaelekea hapa kwa ofisi zetu hapa Nakuru ili tuweze kuzungumza naye maisha yake na marehemu rais na kwa nini alikuwa amejituma sana kama mwanasiasa aliyekuwa mwandani wa marehemu Rais Moi. Na haya ni mazungumzo ambayo tutaweza kupata baadaye, lakini kwa sasa hapa Nakuru hakuna shughuli nyingi ambayo inaendelea pale Kabarak, ila tu usalama umeweza kuimarishwa kwa zaidi.